Ndio.
Na wiki hii umeonekana na mwenzio jana haswa ndugu Jalas, mnapiga gumzo, anakueleza maisha kule bungeni, japo anasema kwamba ule ujira anaupata bungeni ni mdogo ukilinganisha na ule aliokuwa anaupata akiwa mwanahabari.
Ndio. Jana tulikuwa naye pale.
Hicho kichocheo bado ipo hiyo safari?
Ipo tena, ipo sana. Ipo tena sana, tena ipo zaidi. Manake sasa hivi unajua hata nikiwa na yule rafiki yangu pale, hakuna kitu kingine ananiambia, ananivuta kweli kwenye siasa. Unajua kila siku ananiambia, ndugu yangu, mbona uliwacha? Mwaka 2002 ndio ulikuwa mwaka 22 I mean. Sasa mimi ananiambia sana 2027 usiwache. Usiwache, lazima uingie. Manake usipoingia 2027 sasa sahau kabisa.
Achana nayo.
Unajua katika umri wetu pia mahali imefika, nafikiri ya mwisho ni 2027. Usipoingia hiyo pia wewe achana nayo Ali. Sasa ipo bado ipo sana. Lakini ule wakati wa mwaka jana sikuwa tayari. Sikuwa tayari kabisa, na mimi sipendi kufanya vitu ambavyo siko tayari.
Nini kinakufanya ufikirie uko tayari?
Siasa ni hela zaidi ya yote, michuzi.
Michuzi.
Siasa ni hela zaidi ya yote, siasa ni hela. Na
Mwenzio alikuwa ashajikusanya kusanya.
yeye alikuwa shajikusanya kusanya, alikuwa ameanzia zamani, mimi sikuwa nimeanzia zamani, lakini hii nataka kuianzia na mapema ili ikifika ule mwaka niko tayari baba.
Upo tayari. Na pia kwa hiyo kabla hayo ya siasa ya baadaye.